Hali gani mtazamaji wa SAUTV, karibu katika taarifa ya habari tuliyokuandalia kwa siku hii ya leo, na miongoni mwa taarifa tulizokuandalia ni pamoja na serikali kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii yaahidi kuendelea kushirikiana na vyuo mbalimbali. Tetemeko lililotokea Venezuela limeua maelfu ya watu, na katika michezo wadau wa soka waeleza kutoridhishwa na utendaji kazi wa bodi ya ligi TPBL. Kwa hayo na mengine mengi, ongozana nami Salome Christian nitakayekusomea habari za kitaifa na kimataifa. Pendo Abdalla atakusomea habari za biashara na katika michezo tutakuwa naye Gibson Ernest. Na tuanze na habari za kitaifa. Serikali ya Tanzania kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii imesema itaendelea kushirikiana na vyuo vikuu kuhakikisha vinatoa elimu na mafunzo kwa vitendo, tafiti, ubunifu na matumizi ya teknolojia pamoja na maendeleo ya rasilimali watu ili kukuza sekta ya utalii nchini. Hayo yamezungumzwa na mkurugenzi wa Wizara ya Utalii Dr. Teresa Mugobi wakati akitoa hotuba kwenye tamasha la utalii katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino yaliyofanyika siku ya Jumamosi katika viwanja vya Raila Odinga chuoni hapo. Mwanahabari wetu Samson Bahati anatueleza juu ya habari hii.
Akizungumza Dr. Teresa Mugobi ambaye ni mkurugenzi wa Wizara ya Utalii wakati akitoa hotuba yake kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii, amesema serikali ipo bega kwa bega na vyuo vikuu kuhakikisha mafunzo kwa vitendo ili kukuza sekta ya utalii nchini.
Vyuo vikuu vina wajibu wa kuendelea kubuni mitaala inayozingatia mahitaji halisi ya soko la ajira pamoja na kufanya tafiti zenye tija kwa maendeleo ya sekta ya utalii. Sekta binafsi inapaswa kuongeza uwekezaji, kutoa nafasi za mafunzo kwa vitendo na kushirikiana na taasisi za elimu katika kukuza ujuzi wa vitendo kwa wanafunzi. Serikali nayo itaendelea kuweka mazingira wezeshi kupitia sera, miundombinu na mifumo rafiki ya uwekezaji ili kuhakikisha sekta hii inakuwa kwa kasi na kwa tija. Na wahimiza wote tushirikiane kwa vitendo, tuunganishe nguvu na rasilimali zetu na tuweke malengo yanayopimika yatakayohakikisha mafanikio haya yanaendelea kudumu. Kwa kufanya hivyo, tutaimarisha mchango wa sekta ya utalii katika uchumi wa taifa na kuhakikisha inanufaisha Watanzania wote kwa ujumla.
Katika hatua nyingine, amekipongeza Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino kwa kuzalisha vijana wataalamu wa utalii nchini.
Hivyo nichukue fursa hii tena kuwapongeza SAUT kwa kuonyesha kwa vitendo jinsi taasisi za elimu zinavyoweza kuwa washirika wa serikali katika kuandaa wataalamu wa sekta ya utalii na kuibua fursa mpya za maendeleo ya kiuchumi hususani kwa maeneo ya kanda ya Ziwa.
Kwa upande wake, makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino Padre Profesa Juvenalis Asante Mungu amesema SAUT itaendelea kushirikiana na serikali ili kukuza sekta ya utalii nchini.
SAUT inaendelea kutoa mchango mkubwa katika maendeleo ya sekta ya utalii na ukarimu kupitia ufundishaji, tafiti, ubunifu na huduma kwa jamii. Idara ya usimamizi wa utalii na ukarimu imeendelea kuzalisha wahitimu wenye maarifa na ujuzi unaohitajika katika soko la ajira. Wanafunzi wetu wamekuwa wakifanya vizuri katika mafunzo kwa vitendo na maeneo mbalimbali ya kazi ndani na nje ya nchi. Aidha, chuo kimeendelea kuimarisha ushirikiano na wadau wa sekta ya utalii ili kuhakikisha kuwa mafunzo yanayotolewa yanakidhi mahitaji halisi ya sekta.
Nikiripoti kutokea hapa katika viunga vya Mtakatifu Agustino, jina langu ni Samson Bahati wa SAUTV.
Shukrani sana Samson Bahati kwa taarifa hiyo. Wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino wamesema kuwa vikundi vya dini vinavyopatikana chuoni hapo vina mchango mkubwa katika kujenga vijana kimaadili, huku wakieleza kuwa kupitia vikundi hivi vijana hupata mafunzo, maadili mema, nidhamu, uwajibikaji na heshima kwa wengine. Wamethibitisha hayo walipofanya mazungumzo na SAUTV na kuongeza kuwa vikundi vya dini vinatoa mazingira salama yanayosaidia vijana kufanya maamuzi sahihi na kuwa raia wema wenye mchango chanya katika maendeleo ya jamii. Mwanahabari wetu Esau Ndimbwa ametujuza ripoti kamili.
SAUTV tumepiga hodi katika chuo cha Mtakatifu Augustine kujua ni namna gani wanafunzi wananufaika Na vikundi vya dini ambavyo vinaendelea hapa chuoni, na leo walikuwa na haya ya kuzungumza.
Ninaitwa Luziwina Joseph, ni mwanafunzi ninayesoma Baid 1 hapa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino. Mbele, jambo la kwanza kabisa ambalo vikundi vya dini vinasaidia vijana ni maadili. Maadili nikiwa namaanisha ya kwamba kijana anayejihusisha na masuala ya dini, akimjua Mungu, akijihusisha vizuri katika masuala ya dini, ndani yake inachozaliwa ni hofu, na ile hofu ya Mungu inamsaidia kijana asijihusishe na mambo ya maadili mabaya. Kwa mfano, kuanzisha vikundi vya kuandamana, kwa mfano uvutaji wa madawa ya kulevya, uandamanaji wa kupiga walimu, kutokuhudhuria vipindi. Kwa hivyo vikundi vya dini hapa chuoni vina umuhimu wa kusaidia vijana kukua kimaadili na zaidi kuwa na ile hofu ya Mungu ndani mwao ambayo inawasaidia wao kuendelea vizuri na masomo yao. Kwa mfano, mtu mwenye hofu ya Mungu hawezi akakaa hostel bila kuingia darasani.
Mimi kwa majina naitwa Anthony Chacha Matenya, ni mwanasaidia mtu kukaa katika ratiba kama vile inavyostahiki. Yaani unakuwa ukiwa na ule muda wa ziada, basi unakuwa na ule muda wa kwenda kufanya nini, labda ibada wakati huo, tofauti na vile mtu ambavyo akiwa nje ya kikundi cha dini, manake akimaliza masomo yake hana sehemu nyingine ya kwenda tena, baadaye kunakuta anajihusisha na mambo ya ovyo. Kwa hiyo inasaidia kumkipa mtu bize na kutafakari wakati mwingine. Lakini kitu kingine, vikundi vya dini vinafundisha kwa habari ya maadili. Mfano ni
Jina langu naitwa Redson Bernard Mumba. Kwa upande wangu hivi vikundi vya dini chuoni vina manufaa makubwa sana hasa kwa hizi jamii ambazo zinatuzunguka sana. Kwa hiyo kuna kuwa na tofauti kati ya kijana ambaye anahudhuria vipindi vya dini na yule ambaye hahudhurii. Yule ambaye anahudhuria, hofu ya Mungu inakuwa kwa kiasi kikubwa sana. Kwa sababu hiyo hata yale maovu ndani ya jamii yanapungua, lakini yule ambaye hahudhurii, hofu ya Mungu kwake inakuwa ndogo kwa sababu.
Asante sana Esau Ndimbwa kwa taarifa hiyo. Wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino wamesema kuwa kutokana na kukua kwa sayansi na teknolojia, wanahakikisha wanatunza taarifa zao binafsi pindi wanapotumia mitandao ya kijamii ili kupunguza hatari za ulaghai mitandaoni. Wakizungumza na SAUTV, wanafunzi hao wameishauri serikali kuweka sheria na mikakati mahususi ili kuhakikisha wanaovunja sheria na kudukua taarifa binafsi wanachukulia hatua za kisheria. Samson Bahati anarejea tena kutupasha undani wa taarifa hiyo.
Kwa miaka ya hivi karibuni tumeshuhudia sayansi na teknolojia ikikua kwa kiasi kikubwa, hali iliyopelekea baadhi ya watu wengi kujikita wakitumia mitandao ya kijamii hususan Facebook, Instagram na YouTube. Lakini kukua huko kumeibua fursa kwa watu wengine pia kutumia vibaya mitandao hiyo. Je, wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino wanatumia njia gani kuhakikisha kwamba wanatunza taarifa zao za siri ili kuepusha ulaghai katika mitandao ya kijamii?
Njia ninayotumia mimi kujikinga na unyanyasaji wa kimitandao ni kuhakikisha kwamba situmi taarifa zangu binafsi kwa mtu yoyote yule ambaye huenda anahusiana na mimi hahusiani na mimi. Kwa hiyo kuja kufikia hatua na kupatia taarifa zangu binafsi ni pale ambapo nimekuverify ama nimekuthibitisha kwamba we ni mtu sahihi kwangu na hauna madhara yoyote hii yale ya kimtandao.
Huwa natembelea tu zile page ambazo ni vyanzo vya kuaminika.
Wa mitandao ya kijamii. Kwa upande wangu napambana na uraibu wa mitandao ya kijamii kwa kutoa taarifa kwa mamlaka husika, mfano TTCL, ili kuweza kupambana na watu ambao wana deal au watu ambao wanajaribu kutumia vibaya mitandao ya kijamii kwenye kulaghai au kutapeli watu.
Licha ya mitandao ya kijamii kuwa na changamoto kubwa hususan ulaghai na matatizo mengine kama hayo, vijana wameamua kutumia kama fursa ya kujitengenezea ajira wenyewe. Nikiripoti kutokea Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino, jina langu ni Samson Bahati wa SAUTV.
Shukrani sana Samson Bahati kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, taarifa hiyo inatupeleka katika mapumziko mafupi na tukirejea ni habari za kimataifa. Endelea kusalia nasi. Karibu tena mtazamaji wa SAUTV, na sasa ni wasaa kukupasha yale yaliyotokea nje ya mipaka ya Tanzania. Kufuatia matetemeko makubwa mawili ya ardhi yaliyoikumba nchi ya Venezuela yameua zaidi ya watu 1450 huku mamia wakiendelea kutafutwa chini ya vifusi, na tayari mashirika kutoka China wameanza kutoa msaada wa kutafutwa kwa watu waliopo chini ya vifusi. Shughuli za uokoaji zinaongozwa na vikosi vya zimamoto, jeshi la Venezuela, kikosi cha Civil Protection pamoja na timu za uokoaji kutoka mataifa mbalimbali. Timu hizo zinaendelea kutafuta manusura mchana na usiku. Na takribani watu 36 wamefariki dunia na zaidi ya 160 kujeruhiwa kufuatia mashambulizi ya anga yaliyofanywa na Pakistan katika maeneo ya mashariki mwa Afghanistan.
Kwa mujibu wa maafisa wa Afghanistan, tukio hilo limeongeza hofu ya kuzorota kwa usalama na kuibua mvutano mpya kati ya nchi hizo mbili. Maslahi Saidi anatujuza kwa kina kuhusu taarifa hizi za kimataifa.
Serikali ya Pakistan imekuwa ikieleza mara kwa mara kuwa inalenga makundi yenye silaha ambayo inadai hutumia maeneo ya mipakani mwa Afghanistan kama maficho ya kupanga kutekeleza mashambulizi dhidi ya Pakistani. Kwa upande mwingine, mamlaka ya Afghanistan zimekuwa zikikosoa hatua za mashambulizi ya kuvuka mipaka zikisema yanakiuka mamlaka ya uhuru wa nchi yao na mara nyingi huathiri raia wasiokuwa na hatia. Mashahidi kutoka maeneo yaliyoathiriwa wanasema milipuko hiyo imesababisha uharibifu wa nyumba na miundombinu mingine, huku familia nyingi zikihama makazi yao kwa hofu ya mashambulizi zaidi. Aidha, timu za uokoaji zinaendelea kuwatafuta manusura na kuwapeleka majeruhi katika vituo vya afya, wakati mashirika ya misaada yakionya kuhusu uwezekano kuongezeka kwa mahitaji ya kibinadamu. Aidha, rais wa mpito Rodriguez alisema watu 33 waliondolewa kwenye kifusi wakiwa hai mwishoni mwa juma. Miongoni mwao walikuwa wavulana wawili wa miaka 11 ambao waliokolewa katika majengo yaliyoanguka ndani ya saa chache kutokana na tetemeko hilo la ardhi nchini humo Venezuela. Hata hivyo, maelfu ya watu wakiwa bado hawajulikani walipo, matumaini ya kuwapata manusura zaidi yanaendelea kufifia nchini humo. Aidha, mashirika ya misaada yanasema saa 48 hadi 72 za kwanza baada ya janga ni muhimu kuwapata watu wakiwa hai. Ndugu waliopotea wakiendelea kusubiri kupata taarifa kuhusiana na kupatikana kwa ndugu zao, ikiwa mpaka sasa kumefikia siku ya 5 toka kupotea kwao. Maslahi Saidi, SAUTV.
Shukrani sana Maslahi Saidi kwa taarifa hizo za kimataifa. Ni mwisho wa habari za kimataifa, tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za biashara na Pendo Abdallah. Endelea kusalia nasi.
Karibu mtazamaji wa SAUTV, na sasa ni habari za biashara. Jina langu ni Pendo Abdallah. Baadhi ya wafanyabiashara kutoka mtaa wa Malimbe wilaya ya Nyamagana jijini Mwanza wameeleza kuwa kuna haja ya serikali kutoa elimu juu ya umuhimu wa bima ya biashara, kwani wengi wao hawana uelewa juu ya umuhimu wake. Na biashara kimataifa, bei ya mafuta ghafi imepanda kwa senti 58 sawa na asilimia 0.8 hadi dola za Marekani 72.57 sawa na shilingi 190,315 za Kitanzania kwa pipa moja. Kwa mujibu wa shirika la habari la Reuters, taarifa zinaeleza kuwa hali hiyo ni kufuatia mashambulizi mapya ya Marekani na Iran katika ukanda wa Mashariki ya Kati. Steven Kianzi anatujuza taarifa hizi za biashara.
Kama ilivyo kawaida kwa vyombo vya usafiri kuwa na bima, hata pia wafanyabiashara nao wanapaswa kuwa na bima ya biashara. Lengo la bima hii ni kwa ajili ya kuwasaidia endapo kama majanga yakitokea, itasaidia kuweza kupata fidia. Nipo mtaa wa Silivini, kata Luchelele, jijini Mwanza, kuzungumza na wafanyabiashara juu ya umuhimu wa serikali kutoa elimu ya umiliki wa bima ya biashara.
Ni muhimu ndiyo serikali kutoa elimu kuhusu bima ya mfanyabiashara. Ukiangalia wafanyabiashara wengi hawajui umuhimu wa bima, lakini kama serikali itakaa na kutoa elimu kuhusu bima ya mfanyabiashara inakuwa imepiga hatua kwa kiasi kikubwa sana, kwani wafanyabiashara wengi hawajui umuhimu wa bima. Kwa mfano, duka likapata kuungua moto au biashara yako ikapata kuungua moto, kama serikali itakuwa imetoa elimu kuhusu bima au kuwakatia bima wafanyabiashara, hivyo inasaidia kwa kiasi kikubwa sana.
Wafanyabiashara wengi kwanza hawajui kama hiyo bima ipo na pia hawajui hata umuhimu wake. Naweza nikatoa umuhimu mdogo kuhusu hiyo bima. Kwanza, endapo labda jambo lolote baya likaikumba biashara yako, hiyo bima itakusaidia aidha kwenye kufanya compensation juu ya hiyo biashara yako, au pia hata kukulindia biashara yako kama wezi wakiiba au janga kama la moto likitokea, duka lako limeungua, hivyo inakusaidia sana kwenye masuala ya biashara.
Serikali kuna haja ya kutoa elimu kuhusiana na bima za biashara, kwa sababu kama mimi binafsi nilikuwa sijui chochote kuhusiana na bima, na kama serikali itapita kutoa elimu kwa sisi wafanyabiashara itatusaidia pale ambapo majanga yanapotokea, sana sana mambo ya moto, wizi na majanga mengine mbalimbali.
Na biashara ya kimataifa, bei ya mafuta ghafi imepanda kwa senti 58 sawa na asilimia 0.8 hadi dola za Kimarekani 72.57 sawa na shilingi 190,315 za Kitanzania kwa pipa moja. Kwa mujibu wa shirika la habari la Reuters, taarifa zinaeleza kuwa Hali hiyo ni kufuatia mashambulizi mapya Marekani na Iran katika ukanda wa Mashariki ya Kati. Kwa kupunguza ongezeko la bei ya mafuta, Iran na Marekani zilikubaliana kusimamisha uhasama wa hivi karibuni katika Ghuba na kufanya mazungumzo upya juu ya mzozo wao kuhusu mlango bahari wa Hormuz. Waziri wa mambo ya kigeni wa Iran, Abbas Araghchi, ametahadharisha kuwa jaribio lolote la kukwepa njia rasmi kwenye mlango bahari wa Hormuz zilizofikiwa na Marekani litaongeza mvutano zaidi Mashariki ya Kati. Onyo hilo ni baada ya Oman kutangaza njia mbadala ya usafirishaji wa meli katika mlango bahari wa Hormuz, njia inayofuata ukanda wa pwani wa Oman, kitu ambacho kinatafsiriwa kama ni kuvunja makubaliano yaliyopangwa na Marekani dhidi ya Iran. Mimi ni Stephen Kianzi wa SAUTV.
Na huo ndio mwisho wa taarifa za biashara kwa siku ya leo. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za michezo na Gibson Ernesti. Endelea kutazama SAUTV Habari. Mimi ni Pendo Abdallah.
Ni matumaini yangu u mzima wa afya, mwanamichezo mwenzangu. Karibu katika habari za michezo. Jina langu ni Gibson Ernest. Baadhi ya wadau wa soka mkoani Mwanza wameeleza kutoridhishwa na mfumo wa uendeshaji wa bodi ya ligi, hususan kucheleweshwa kwa tuzo za mchezaji bora kwa upande wa wanaume katika ligi ya NBC msimu wa 2024-2025. Wakizungumza na SAUTV Habari, mashabiki hao wameeleza kuwa kuelekea kumalizika kwa msimu wa ligi 2025-2026, wakati tuzo za mchezaji bora wa ligi wa msimu uliopita 2024-2025 hazijatolewa ni jambo linaloweza kuharibu taswira na ubora wa ligi ilipofikia. Na katika rubaa za kimataifa, kuelekea mchezo hatua ya 32 bora katika mashindano ya kombe la dunia baina ya timu ya taifa ya Morocco dhidi ya timu ya taifa ya Uholanzi, kocha mkuu wa kikosi cha Morocco Mohamed Ouahbi amesema timu yake italazimika kutumia mbinu tofauti itakapovaana na timu ya taifa ya Uholanzi katika mchezo utakaochezwa leo jijini Monterrey, Mexico. Mwanahabari wetu Hamisi Teo anatupasha zaidi katika habari hizi za michezo.
Ni wakati ambao ligi kuu ya NBC inaelekea kutamatika kwa msimu wa 2025 2026. Leo SAUTV katika mtaa wa Malimbe tumekutana na wadau mbalimbali wa soka ambao wameibua mjadala kuhusu ucheleweshwaji wa tuzo za mchezaji bora msimu uliopita wa 2024 2025, na hapa ni wadau wa soka wanazungumza.
Naitwa Zengo Mandalu. Binafsi naelewa kwamba wale wachezaji ambao wanastahili kuchukua tuzo wanatakiwa wapewe. Kwa mimi naweza nikasema kwamba hii ina athari kwa namna moja au nyingine, kwa sababu mchezaji anaponyimwa tuzo yake itaathiri kwa namna moja au nyingine mwenendo wake, inaweza ikampunguzia labda ile kiu ambayo alistahili kuwa nao. Kingine kwenye ligi yetu naweza nikasema kwamba inaweza ikachafua ligi kwa ujumla.
Naitwa Hassan Faris Yongwe, ni mkazi wa wilaya ya Nyamagana Mwanza, na tunapozungumzia hili swala la ucheleweshaji wa tuzo za TFF ni imeleta taswira mbaya, kwa sababu kama sisi wadau au wapenzi wa mpira tunashindwa kuelewa namna gani labda ligi inaendesha mashindano, kwa sababu tulitegemea kwamba mwishoni mwa msimu waweze kutoa mchezaji bora, mfungaji bora, lakini tumesubiria mpaka msimu umeisha, tumeanza msimu mwingine mpaka unaenda kumalizika bado hatujaona mchezaji bora ni nani. Kwa hiyo tunapata ule ukakasi kwamba ligi ya Tanzania ni ligi namba 5 kwa vigezo vipi? Kwa hiyo wakati mwingine inatupa sisi nini wasiwasi kwamba ni ligi aina gani kama tunashindwa kutoa tuzo ya mchezaji bora. Na ukiangalia kwa hapa Afrika au dunia nzima ni ligi pekee ambayo msimu wa kwanza unamalizika, wanaanza msimu mwingine unaelekea kuisha, hawajatoa tuzo za mchezaji bora au mfungaji bora kwa msimu jana.
Jina naitwa Yes Yes. Mimi kama mdau wa michezo, kuhusiana na swala zima la utoaji wa tuzo ambazo zitakuwa zitolewe kwa msimu uliopita wa 2024-2025 hazikutolewa. Ligi namba 5 Afrika. Ligi kwa namba 5 Afrika sio mchezo, ndani pembeni ya nchi 54 mpaka ligi inakuwa ya 5 top 5 wa Afrika. Alafu nakuja kwa na masuala kama haya kutolewa kwa tuzo kwa watu stahiki wa msimu uliopita. Kwanza kabisa inakuwa inaleta picha mbaya. Hata wale watakaoenda kusajili wachezaji nje wakija wakiwa na hisia za ndani kusema kwamba tuzo hazijatolewa kwa hata mimi ile ligi inaongozwa kihuni au ligi inaongozwa kwa namna fulani, ili kwa watu wengine wasiweze kupata stake zao. Kwa hiyo kwa hadhi ya ligi yetu kwa namba 5 Afrika na utoaji wa tuzo, inabidi waliangalia ile swala na walifanyie kazi kwa heshima ligi yetu na namba 5 Afrika, tuweze kuheshimisha ligi yetu, tuzo zao watu wapewe wanaostahili.
Ni baadhi ya wadau wa soka wakizungumza juu ya ucheleweshwaji wa tuzo za msimu uliopita 2024 2025 kwa mchezaji bora. Na je, ni yapi maoni yako ambayo unaweza ukatuambia kwamba swala hili linaweza vipi kuchafua taswira ya ligi kuu ya NBC Tanzania? Mimi ni Hamisi Kabanda wa SAUTV.
Kuelekea mchezo wa hatua ya 32 bora katika mashindano ya Kombe la Dunia, kocha mkuu wa Morocco Mohamed Ouahbi amesema kuwa timu yake italazimika kutumia mbinu tofauti itakapovana na Uholanzi katika mchezo utakaochezwa leo jijini Monterrey, Mexico. Ametoa kauli hiyo wakati wa mkutano rasmi na waandishi wa habari kabla ya mchezo huo, akieleza kuwa mechi ya mtoano inahitaji maandalizi tofauti na hatua ya makundi licha ya Morocco kumaliza bila kupoteza mechi katika hatua iliyopita. Ouahbi ameongeza kuwa wachezaji wake wako tayari kimwili na kiakili na kusisitiza kuwa Morocco itaendelea kucheza kwa kujiamini, lakini italazimika kubadilisha mbinu ili kukabiliana na ubora, nguvu na kasi ya timu ya Uholanzi katika pambano hilo la mtoano. Aidha, kocha huyo ameongeza kuwa hatua ya makundi imewapa imani kubwa wachezaji wake, japo katika hatua ya mtoano hakuna nafasi ya kurekebisha makosa baada ya kupoteza. Morocco ilimaliza ya pili kundi C ikiwa na alama 7 nyuma ya Brazili kwa tofauti ya mabao, huku Uholanzi ikiongoza kundi F na hivyo kupangiwa kukutana katika hatua ya 32 bora. Wakati Morocco na Uholanzi wakijiandaa kuwania tiketi ya hatua ya 16 bora, Afrika Kusini imeondolewa baada ya kufungwa bao 1-0 na Canada katika mchezo wa kwanza wa hatua ya 32 bora, huku timu zingine zikitarajiwa kujulikana kadri michezo ya hatua hiyo inavyoendelea kuchezwa. Na huko barani Ulaya, wakati dirisha la usajili la majira ya kiangazi likiendelea kushika kasi, mshambuliaji Yan Diomande anatajwa kuwa karibu kujiunga na klabu ya PSG baada ya kuamua kuichagua klabu hiyo licha ya kuhusishwa pia na Liverpool. Kwa mujibu wa ripoti mbalimbali za usajili, PSG imefanikiwa kumshawishi Diomande kwa kumhakikishia nafasi nzuri ya kuendelea kujiendeleza katika mradi wa muda mrefu wa klabu hiyo, jambo linalochangia mchezaji huyo kuelekea Parc des Princes. Kutokana na maendeleo hayo, Liverpool imelazimika kubadili mwelekeo wake wa mipango ya usajili na sasa imegeuza nguvu katika harakati za kumwania mshambuliaji wa Ufaransa Bradley Barcola ili kuimarisha safu yake ya ushambuliaji. Iwapo makubaliano hayo yatakamilika rasmi, Diomande atakuwa sehemu ya kikosi cha PSG kinachoendelea kujengwa kwa lengo la kuendelea kutawala soka la Ufaransa na kufanya vizuri katika mashindano ya Ulaya, huku Liverpool ikiendelea kutafuta mbadala kabla ya dirisha la usajili kufungwa. Hamisi Teo, SAUTV.
Asante sana Hamisi Teo kwa taarifa hizo za michezo. Na kufikia hapo ndiyo tamati ya habari za michezo kwa siku ya leo. Mimi ni Gibson Ernest, na sasa nirudishe matangazo haya kwa Salome Christian kuhitimisha habari kwa siku ya hii leo.
Shukrani sana Gibson Ernest kwa kutupasha habari za michezo, na taarifa hizo za michezo zinatamatisha taarifa ya habari kwa siku hii ya leo. Lakini kabla ya kumaliza taarifa ya habari, tupate tena muhtasari wake. Serikali kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii yaahidi kuendelea kushirikiana na vyuo mbalimbali. Tetemeko lililotokea Venezuela limeua maelfu ya watu. Na katika michezo, wadau wa soka waeleza kutoridhishwa na utendaji kazi wa bodi ya ligi TPBL. Kufikia hapo sina la ziada. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii ya habari, jina langu ni Salome Christian. Uwe na utazamaji mwema wa vipindi vingine hapa SAUTV. Uwe na wakati mwema.